Pendwa, nawaalika kwa tafakari yetu ya neno la Mungu siku hii ya leo, tukishukuru Mungu ni mwaka mpya, mwaka 2020, na somo letu nasema kwa Kiingereza ni New Dawn, pambazuko mpya. Na watakieni heri ya mwaka mpya. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi, natokea jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Somo letu kichwa chake ni pambazuko mpya, New Dawn. Wahenga wanasema after the darkest hour comes dawn, baada ya giza nene huja pambazuko. Mwaka wa 2020 umekuwa mwaka wenye giza kubwa sana katika historia ya wanadamu. Mamilioni ya watu wamekufa na COVID-19. Mamilioni ya watu wamepoteza wapendwa wao. Mamilioni ya watu wamepoteza njia ya kujimudu kimaisha. Kazi zimeisha, biashara zimeharibika, ndoa na familia zimevunjika, watoto wamepoteza wazazi wao, wazazi wamepoteza watoto wao, watu wamepoteza wapendwa wao, wake na waume. Wengi wamepoteza matumaini, wamechanganyikiwa, wamekuwa depressed. Watu wengi wamejitoa uhai kwa njia ambayo inashangaza, na hata ajabu ni kwamba hata makanisa yalifungwa, sio kwa ajili ya vita, bali kwa ajili ya kirusi kidogo tu ambacho dunia tulishindwa kudili nacho. Ni hali ambayo imekuwa ngumu mno, mpaka kwa mara ya kwanza naona wanadamu tunaogopa maiti kuliko wanaoishi. Yaani maiti ambayo haipumui tunaona kana kwanza inaweza kuleta virusi zaidi au kuambukiza watu zaidi kuliko wale wanaoishi na wako naye. Tunaogopa maiti kuliko wanaopumua ambao wanaweza kusambaza zaidi. Ni jambo la kushangaza. Lakini Bwana anasema baada ya giza nene huja pambazuko. Pambazuko mpya ipo hapa kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Hata pale msalabani wakati Yesu anauawa ile Ijumaa Kuu, ilikuwa ni wakati wa giza nene. Lakini baada ya kufa alishuka kuzimu kumnyang'anya Ibilisi funguo, na ile Jumapili takatifu, Easter Sunday, alifufuka, ikawa ndio pambazuko mpya. Wokovu wetu ndio umefika, kuokolewa na kupata maisha ya uzima wa milele. Stefano wakati anapigwa mawe, somo yangu, anapigwa mawe anakufa, na kanisa linaanza kudhulumiwa na kuteswa, ndio ulikuwa wakati wa wokovu kuweza kufika kwa mataifa mengine, kwa watu wa mataifa mengine. Tunaambiwa kwenye Matendo 8 mstari wa 2 hadi wa 4, watu wa mchao Mungu walimzika Stefano na kumfanyia maombolezo makubwa. Wakati huo huo, Saulo alijaribu kuliangamiza kanisa. Alikwenda katika kila nyumba, akawatoa nje waumini, wanaume kwa wanawake, akawatia gerezani. Wale waumini waliotawanyika walikwenda kila mahali wakahubiri ujumbe ule, kwamba wakati walikuwa wanaangamiza kanisa wakifikiri wameshinda, ndio neno lilienea katika mataifa yote, ndio likaweza kufikia hata hapa kwetu Afrika. Na baadaye hata Saulo ambaye alikuwa anajaribu kuangamiza kanisa la Mungu alipata pambazuko mpya kwake, kwa kuwa kipofu siku tatu alikutana na Masia, akaa anashangaa. Kwenye Matendo 9 mstari wa 1 hadi 20, sitasoma yote, inasema hivi: wakati huo Saulo alikuwa akizidisha vitisho vikali kwa kuwaua wafuasi wa Bwana. Alikwenda kwa kuhani mkuu akaomba apate barua za utambulisho kwa masinagogi ya Kiyahudi kule Damasko, ili akikuta huko wanaume au wanawake wanaofuata njia hiyo awakamate na kuwaleta Yerusalemu. Lakini alipokuwa njiani karibu kufika Damasko, ghafla mwanga kutoka angani ulimwangazia pande zote. Akaanguka chini na kusikia sauti ikimwambia, Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Naye Saulo akauliza, ni nani wewe Bwana? Na ile sauti ikajibu, mimi ni Yesu ambaye wewe unamtesa.
Lakini simama sasa, uingie mjini na huko utaambiwa unachopaswa kufanya. Wale watu waliokuwa wanasafiri pamoja na Saulo walisimama pale wakiwa hawana la kusema. Walisikia ile sauti, lakini hawakumuona mtu. Saulo akainuka, na alipofungua macho yake hakuweza kuona chochote. Giza nene, hakuweza kuona chochote. Hivyo wale watu wakamwongoza kwa kumshika mkono mpaka mjini Damasko. Saulo alikaa siku 3 bila kuona, na wakati huo hakula au kunywa chochote. Giza nene kwa siku 3, hali, hanywi, haoni. Na baada ya giza nene, pambazuko. Mstari wa 17, basi Anania akatumwa na Bwana, akaenda akaingia katika hiyo nyumba, kisha akaweka mikono yake juu ya Saulo akasema, ndugu Saulo, Bwana ambaye ndiye Yesu mwenyewe aliyokutokea ulipokuwa njiani kuja hapa, amenituma ili upate kuona tena na kujazwa Roho Mtakatifu. Mara vitu kama maganda vikaanguka kutoka machoni mwa Saulo, akaweza kuona tena, akasimama, akabatizwa. Pambazuko, wokovu, dunia mpya, pambazuko jipya. Na baada ya kula chakula, nguvu zake zikamrudia. Saulo alikaa siku chache pamoja na wafuasi huko Damasko. Mara alianza kuhubiri katika masinagogi kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Pambazuko mpya, ambaye alikuwa anatesa kanisa, ambaye alikuwa anadhulumu kanisa, ambaye alikuwa anaua Kristo, amebadilika sasa. Yeye ndiye anamhubiri Kristo mfufuka tena kwa nguvu zaidi. Amekuwa kiumbe kipya, mabadiliko ya ndani yamepatikana. Sasa anaangaza mwanga wa Kristo kwa mataifa yote. Miaka 17 kama nilivyoshare kwenye mahubiri yangu ya kale kuhusu maisha yangu, miaka 17 ya mateso. Nilipofanyiwa upasuaji mara mbili, nikaparalyze upande mmoja, nikapoteza ufahamu, singetembea, singesimama, kuteseka, nikapoteza kazi yangu, hela ikakwisha, marafiki wakatoroka, giza nene. Na pale nikiwa chini, madaktari Kenya nzima wameshindwa, ndio Kristo alikutana nami ama alinijia na pambazuko yangu ikaonekana. Huyu Kristo ambaye anaweza yote akaja akaniponya, akanifungua na akanibariki, nikaanza uandishi wa vitabu na pia kuwa mhudumu wa neno. Pambazuko mpya, kwa maana kwake yeye yote yanawezekana. COVID-19 ilipoingia duniani, kashetani kalifikiri kwamba kamekanyaga kanisa. Wakati milango ya makanisa ilifungwa physically kwa kuonekana, alifikiri kwamba ameshinda. Lakini huo ndio wakati ambao Wakristo wengi wameingia mitandaoni, kwenye YouTube, kwenye Zoom, kwenye WhatsApp, kwa njia nyingi kuhubiri neno la Mungu. Alifikiri ameshinda, kumbe alikuwa alipeleka mwanga wa Kristo hata angani kwenye mitandao. Tumehudumu zaidi wakati wa COVID kuliko pale awali, kwa maana nafikiri watu wengi zaidi kupitia mitandao. Nakumbuka wakati COVID imeingia duniani, jinsi dunia ilipata ubaridi na uoga. Hata kanisa likawa na ubaridi mkubwa. Watu wakawa wanaogopa kuhubiri kwa sababu wajua watahubirije Kristo ni mshindi, ili hali imekuwa ngumu. Watu wengi waliishi kana kwamba Kristo amerudi kaburini kwa Kristo. Mungu atuhurumie na atusamehe. Lakini nakumbuka Mungu akitia kitu ndani mwangu wakati ule, na nikaamua kwanza kufanya mahubiri yale ya YouTube. Na leo ni miezi 8 kamili tangu fundisho la kwanza ambalo lilikuwa tarehe 2 mwezi wa 5 mwaka 2020, hasa tarehe 3 mwezi wa kwanza. Nilipeana ile fundisho la kwanza ya kwamba beyond science there is God. Kabla na baada ya sayansi yupo Mungu. Hata hali iwe vipi, COVID ije isije, bado yupo Mungu anayeishi. Sasa nauliza Mungu maswali. Mungu, ulitia hili jambo ndani mwangu. Je, ungependa nielekee vipi? Mapenzi yako ni yapi? Mwelekeo wako ni upi? Ni miezi 8 ya ajabu ambaye namshukuru Mungu, namtukuza Mungu. Hata leo akaniita nasema haleluya, kwani yale mafundisho yatabaki pale milele yote. As long as mitandao ipo yatakuwa pale. Watu wanaweza kupata mafundisho kwa muda wote. Sasa nielekee kivipi? Ndio swali kubwa na ambalo nauliza Mwenyezi Mungu. Pambazuko mpya, nielekee wapi? Kwa njia ipi? Mission yako, huduma yako, mapenzi yako kwangu ni nini? Matendo 13 mstari wa 2 na wa 3.
Walipokuwa wanafanya ibada yao kwa Bwana na kufunga, walikuwa wanafanya ibada, walikuwa kwenye huduma kama jinsi niko kwenye huduma. Roho Mtakatifu akasema, niteulie Barnaba na Saulo kwa ajili ya kazi niliyowaitia, kazi spesheli ambayo Mungu amewatengea. Walikuwa kwenye kazi, kwenye huduma, lakini sasa anaambia nitengee kwa ajili ya huduma nyingine. Basi baada ya kusali na kufunga zaidi, wakawekea mikono, wakaacha waende zao. Jukumu fulani, huduma fulani, kazi au huduma mpya. Walikuwa tayari wanatumika, lakini sasa mwaita kwa ajili ya huduma mpya. Hapo ndipo nipo najaribu kudesign, kupambanua Bwana anataka nini na mimi kwa wakati huu, huduma hii au huduma mpya. Ndio swali ambayo namuuliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu kinachostahili ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu peke yake. Je, namuuliza huduma hii ilikuwa wakati wa COVID 2 au mapenzi yako ni nini? Mungu anaweza anzisha huduma kwa muda fulani peke yake. Huduma inaweza kuwa unaanzisha mwingine anaendeleza. Inaweza kuwa ya muda fulani, inaweza kuwa ya hali fulani hadi hiyo hali ikwishe. Unaweza anzisha wengine wakaendeleza. Mungu ni wa ajabu mno. Niko hapo sasa nikiangalia nyuma toka 2005 nilipofanya semina ya maisha ya kiroho mara ya kwanza hadi leo, ni miaka ya kujitoa kwa moyo mmoja bila manung'uniko, kumlilia Mungu na kumtumikia kwa kujitoa, na nasema ni asante, na bado nipo safarini pamoja na Kristo mpaka mwisho wa dahari, mpaka nifike kwake mbinguni, tuonane uso kwa uso. Ndio mwisho wa huduma. Matendo 16 mstari wa 6 hadi 10. Walipitia sehemu za Frugia na Galatia, kwani Roho Mtakatifu hakuwaruhusu kuhubiri huo ujumbe mkoani Asia. Walitaka kwenda Asia, lakini Mungu akawaambia la hasha, sio sasa kule. Mungu anaweza kuambia huduma fulani wakati wako umekwisha. Walifikiri kwa mapenzi yao ni kule, lakini Mungu akamwambia hapana. So ni vizuri zaidi kuweza kumsikiliza Mungu, kujua mapenzi yake sasa hivi, kwa maana mapenzi yake ndiyo anayemata peke yake. Anaweza sema ndiyo au wakati umekwisha, au akasema la kwa sasa. Anaweza sema songa mbele au simama. Mstari wa 7, walipofika kwenye mipaka ya Musia, walijaribu kuingia mkoani Bithunia, lakini Roho wa Yesu hakuwaruhusu, wakakatazwa tena mara ya pili. Huyu Roho tukiweza kumsikiliza anasema nini, atatuelekeza mapenzi yake kila wakati. Kilicho muhimu ndugu yangu, dada yangu, kama wewe kweli ni Mkristo, ni kujua mapenzi ya Kristo. Mstari wa 8 unasema, basi walipitia Musia wakaenda moja kwa moja mpaka Troa. Usiku huo Paulo aliona maono ambayo alimuona mtu mmoja wa Makedonia amesimama pale na kumuomba, vuka uje Makedonia ukatusaidie. Mara baada ya Paulo kuona maono hayo, tulijitayarisha kwenda Makedonia bila kukawia, tukiwa na hakika kwamba Mungu ametuita tuwahubirie habari njema. Mwongozo kutoka mbinguni. Mungu anaweza sema nasi kwa ndoto, kwa maono au mafunuo, kwa njia yoyote ile. Na walipopata mwongozo, tunaambiwa na neno, walitoka mara moja wakasonga mbele. Ndio mwongozo ambao niko pale natafuta kupambanua mapenzi ya Mungu wakati huu. Natamani kujua mapenzi yake kwake leo. Miezi 8 imepita safi, lakini kuanzia hapa mapenzi yako nini Bwana? Katika pambazuko hii mpya, mwaka mpya na mambo mpya, baada ya giza nene nisonge vipi? Mwezi wa 9 mwaka jana 2020, miezi 4 hasa imepita, ndio mara yangu ya kwanza tangu kuingia kwa huduma, tangu kuacha kazi ya kuandikwa, kupata kitu ndani ya moyo wangu kinachoniambia eti naweza rudi kazini tena. Mara ya kwanza. Yaani ni jambo la ajabu la kushangaza. Nilikuwa kabisa siamini kilichokuja ndani, kwa maana sikufikiri, sikutarajia. Nilijua kabisa upande huo sitawahi rudi tena. Lakini sio mapenzi yangu, mapenzi ya Mungu. Na bado ninasali nipate kujua mapenzi yake ni nini. Najua kweli wengi watashangaa na neno hili, lakini ukweli ni kwamba haihusu wengi, inahusu Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Ninasali toka Septemba nielewe mapenzi yake ni nini. Kama mapenzi yake ni kurudi kazini, basi naamini kabisa nitafanya vile.
Na pengine yeye ameandaa kazi fulani kwa ajili ya hiyo. Ninamuuliza, nalia, naomba na naomba uniombee ili nipate kujua mapenzi yake, kazi au huduma ya kuendelea. Of course hata kama ni kazini, bado huduma ya Mungu itaendelea, kwa maana hata kazi unaweza ifanya kwa njia ambayo inamsifu Bwana. Hali yote ile ilinishangaza, lakini bado nasali. Ajabu ni kwamba mwaka huu 2021 ni miaka 17 tangu nilipoacha kazi mwaka 2004, 17 years, miaka 17 ya kujitoa. Wakati huu nimejitoa, nimeitiwa hata kazi kubwa, nikasema laza, kwa maana nilikuwa na uhakika ya kwamba haikuwa mpango wa Mungu wakati ule, ilikuwa nimtumikie yeye, na nimejitoa kwa miaka hii na sijanungunika, nasema ni asante, na nitaendelea kujitoa sawasawa na mapenzi yake. Sasa sijui anatakaje, ndio maana nina sali, na hata kama ni kazi, nina uhakika kuna kazi zile ambao kwa sasa hata unipe milioni 20 siwezi chukua, kwa sababu jambo moja la uadilifu, integrity ni lazima. Kazi aminifu ni lazima, siyo ya mikato, siyo njia za kidunia. Hapo siwezi ingia hata ukinipa milioni ngapi. Lazima iwe kitu ambacho kitamkuza Mwenyezi Mungu. Uwezo wa kuendeleza na kuishi Ukristo wangu ni lazima kwa kazi aina yote ile, sio kazi ambayo itafanya nikatize ile neema ambayo Mungu ameachilia. Miaka 7 ya kukaa nje ya kazi sio muda mdogo, ni muda wa kujitoa. Na ajabu ni kwamba nimetoa kwenye shuhuda zangu ya kwamba niliugua miaka 17. Sasa nimekuwa nikijiuliza tangu hili jambo linijie ndani ya moyo wangu, je, Bwana alikuwa anaponya ile miaka 17? Je, ni hali ya coincidence imetendeka tu ama ni mpango wa Mwenyezi Mungu? 17 ya mateso, 17 nje ya kazi. Je, ni uponyaji ndio nirudi? Sijui. Mungu anajua. Ninaomba, najaribu kupambanua, na naomba unisaidie kwenye sala niweze kujua mapenzi yako. Mwezi wa 11 mwaka 2020, miezi miwili baada ya hii neno la unaweza rudi kazini liliponijia, miezi miwili baadaye nikiwa huduma kule Dandora, ile fayarali ambayo tulikuwa naye Dandora, ndio nilipata wazo la pili. Wazo la pili likawa ninaweza kuendelea kwenye huduma hii nikiwa na umakini na bidii zaidi kwa yale ninayofanya, nichukue kama kazi, kama career. Matendo 18 mstari wa kwanza hadi wa 4. Baada ya hayo Paulo aliondoka Athene akaenda Korintho. Huko Korintho alimkuta Myahudi mmoja aitwaye Akula, mzaliwa wa Ponto. Akula pamoja na mkewe aitwaye Priscilla walikuwa wamerudi kutoka Italia siku hizo hizo, kwa sababu Kaisari Klaudio alikuwa ameamuru Wayahudi wote waondoke Roma. Paulo alikwenda kuwaona, na kwa vile wao walikuwa mafundi wa kushona mahema kama yeye, Paulo alikaa nao akafanya kazi. Alipata kujimudu kimaisha kwa ile kazi. Aliichukua seriously kazi ya kujenga. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake, na alikuwa anajivunia kazi yake. Alifanya kwa bidii, akamtumikia Mungu kwa bidii. Si kama Mungu ananiita vile niweke bidii kidogo zaidi, sijui. Naomba nijulishe. Mstari wa 4, kila Sabato alifanya majadiliano katika sinagogi akijaribu kuwavutia Wayahudi na Wagiriki. Alichukua kazi yake kwa bidii, akachukua kazi ya Mungu kwa bidii. Sio dhambi. Na pengine ndio ile kazi ambayo Mungu alikuwa ananiambia kazi niichukue tu, si kama nipo nipo, mbali nichukue kwa umakini zaidi. Inawezekana ile idea ambayo nimekuwa nayo siku nyingi na nikaipuzilia ya kuwa na vitabu mtandaoni, wakati umefika, sijui, bado na saa. Inawezekana nikachukua ile kazi hata ya consultancy kwa umakini zaidi. Mungu anajua ninasali na naomba nisaidie kusali nipate kupambanua na kujua mapenzi yake. Na sababu hiyo, kwa ajili ya hali hizo mbili, kuanzia Septemba mpaka sasa, hali ambaye kazi au bidii zaidi, nimeamua kuchukua siku 40 za sala. Nimeamua kuchukua wakati ambao naita wa retreat, wa kujirudi, Kuweza kukaa kwa sala muda mzuri pamoja na Mungu, muda wa kupambanua, muda wa kusikiliza sauti ya Mungu, muda wa kujua mapenzi yake ili niyafuate. Kwa sababu ndugu yangu, dada yangu, kile ambacho ni muhimu kwa Mkristo yeyote ni kujua mapenzi ya Mungu na kuyatii. Amosi 3:7 anasema, hakika hakuna shauku, hakika Bwana Mwenyezi Mungu hafanyi kitu bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Hafanyi chochote bila kuwajulisha watumishi wake manabii nia yake. Hafanyi. So Mungu nia aliye naye, naamini kabisa atafunua kwa njia tofauti. Yeye ni Mungu. Ndio maana achukua siku 40 za kujirudi. Uzuri ni kwamba mafundisho mengi ambayo tayari niliandaa yako kwenye mtandao, yako mengi mno ambayo utayapata kila wakati. Mpaka intaneti iondoke kama itawahi kuondoka, yapo pale, utayapata kwenye mtandao wa YouTube. Ukienda kwa mtandao wangu wa Steve wa Yesu, ukienda kwenye YouTube utafute Steve wa Yesu, utayapata kwa wingi mafundisho mazuri ambaye yamekuwa kwa miezi hii 8 ambayo Mungu alifungua hii window au dirisha hili. Mungu akiniita nifundishe jambo lolote katika muda huu wa siku 40, hakika nitafundisha. Lakini kwa sasa mafundisho ya kila wiki kama hili kwa mtandao wa YouTube yatakoma kidogo kwa wakati wa muda wa siku 40 ambapo naendelea kusali na kujua mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu akiniita ndani ya hizo siku nifundishe kuhusu jambo fulani, hakika nitafundisha, kwa maana mapenzi yake ndio amina. Zile tafakari za kila siku kwa familia ya TBF zitaendelea. Lile neno la kila siku kutia moyo, la kutia moyo, hilo litaendelea. Sala ambayo tunafanya taifa moja kila siku itaendelea. Na baada ya siku 40 nitatoa mwelekeo nikiomba mwongozo wa Roho Mtakatifu jinsi nitakavyoendelea. Kama ni kurudi kazi, Mungu akipenda, kwangu mimi ni amina. Kama ni kuongeza bidii zaidi ya uandishi na mengineyo, niko tayari Bwana. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu yote yanawezekana. Ombea pambazuko yangu, liombee. Nami naombea pambazuko ya kwako, ili Mungu atukamilishie mapenzi yake. Pamoja na haya yote, pambazuko mpya ya kiroho ni lazima kwa watu ambao wanamtafuta Mungu, watu ambao wako na hekima ya Mungu. Pambazuko mpya ya kiroho ni lazima. Warumi 13 mstari wa 11 hadi 14 nasema, zaidi ya hayo, nyinyi mnajua tumo katika wakati gani. Nyinyi mnajua tumo katika wakati gani. Sasa ndio wakati wa kuamka usingizini. Ni wakati wa kuamka kiroho. Mwaka mpya na mambo mapya. 2020 imekuwa ni mwaka giza, giza nene. Pambazuko mpya liko hapa, hasa la kiroho, kuamka kutoka usingizi. Ndugu yangu, dada yangu, ni wakati wa kuamka. Inaendelea kusema, naam, wokovu wetu uko karibu zaidi sasa kuliko wakati ule tulipoanza kuamini. Wokovu wetu uko karibu zaidi sasa kuliko nyakati zingine zote. Pambazuko mpya ndio tunaitwa tuamke. Mstari wa 12, usiku unakwisha na mchana unakaribia. Giza nene linakwisha na mchana, pambazuko mpya inakaribia. Basi tutupilie mbali mambo yote ya giza, tujitwalie silaha za mwanga. Kristo anatuita tutupilie mbali hali zote za giza, tuchukue silaha za mwanga. Kumbe kuna silaha za gizani ambazo tumetumia siku nyingi, na Bwana anaomba tutupilie mbali, tuchukue silaha zile za mwanga, silaha za Kristo. Usiku, giza, muda wake karibu uishe. Mchana, pambazuko mpya unakaribia. Je, uko tayari kuingia kwa mwanga wa Kristo? Wacha vitu au tabia ya giza. Wacha tabia za udunia, wacha hali za dhambi, chukua hali mpya. Anayeungana na Kristo ni kiumbe kipya, ya kale yamepita. Chukua silaha za mwanga. Mstari wa 13 unasema, na tuishi kwa adabu kama inavyotustahili wakati wa mchana. Na tuishi kwa adabu kama inavyostahili wakati wa mchana. Ajabu ni kwamba dunia ya leo hata mambo yale ya giza tumeyaleta mpaka mchana. Tumekosa adabu kiasi kile.
Zile nguo tunazovalia mchana hata kanisani, hakika ni nguo za giza, ni nguo za bedroom, kule ndio tunapeleka mpaka kanisani. Mungu anasema tupate adabu, anasema tuishi kwa adabu kama inavyostahili wakati wa mchana, si kuishi kama wakati wa giza, na wala sio kwa ulafi na ulevi, uchafu na uasherati, ugomvi na wivu. Neno la Mungu linasema tuache tabia ovu, tuache tabia za kale, tuache tamaa za dunia, tuache mitindo na mienendo ya kidunia, tuache tabia za giza, kwani pambazuko mpya imekaribia, iko hapa kwa msaada wa neema ya Mungu. Mstari wa 14 anasema Bwana Yesu Kristo awe vazi lenu. Bwana Yesu Kristo awe vazi lenu, sio mavazi ya aibu, sio tabia za aibu mpaka kanisani. Inasema msishughulikie tena tamaa zenu za maumbile na kuziridhisha maumbile yenu na kuridhisha tamaa za maumbile yenu. Tusiishi kulingana na tamaa ya mwili, iwe ni kazini, iwe ni kuendelea katika uandikaji wa vitabu na huduma, iwe kwenye mwanga bala si kwa hali ya giza. Lazima iwe kwa njia ya mwanga, njia ya Kristo, kwa maana pambazuko mpya iko hapa. Simama uangaze, Mkristo na Kristo. Simama uangaze. Ombea pambazuko yangu napoombea kwako. Tuombe Mungu leo atusamehe kwa ajili ya siku ambayo tumeishi kwa giza. Tumeleta mpaka mambo ya giza kwa mwanga, tumeyapeleka mpaka hekalu la Mungu. Mwili wetu ni hekalu lake, hekalu limejaa mambo ya giza wala si ya mwanga. Tuombe atuhurumie, tuite damu yake takatifu ituoshe tena, ivunje kila mnyororo, ili tuwe wake, tuwe watu wa mwanga. Roho Mtakatifu ashukie tena, atuongoze tuishi maisha ya mwanga na kwa ajili ya utukufu wake, Utatu Mtakatifu wa Mungu. Funga macho yako, sema na Kristo Mfalme. Kristo, nakushukuru kwa wema wako na ukuu wako. Asante tena kwa zawadi ya uhai na afya. Naomba huruma na msamaha kwangu mimi, kwa watazamaji wote na wasikilizaji wangu. Mahali tumeishi kulingana na giza, maisha ya giza tumeleta hata kwenye mwanga, mpaka kanisani. Udunia tumepeleka kanisani, tuhurumie. Tusamehe Kristo Mfalme, tutakase na damu yako na uachilie neema mpya Kristo Mfalme, tuweze kubadilika, tuchukue silaha za mwanga. Pambazuko mpya iko hapa baada ya giza nene. Mwaka 2020 umekuwa mwaka mgumu sana, hali ngumu sana, lakini Bwana naamini baada ya giza nene ni pambazuko mpya iko hapa. Naomba tuingie pamoja nawe, tuishi nawe, tule nawe, ili wewe utuponye, utubariki, utulinde, utupiganie, utufanikishe hapa duniani mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa, ninapokutakia mwaka mpya wa mafanikio makubwa na baraka zake Kristo, endelea kufuatilia mtandao huu wa YouTube Steve wa Yesu. Tayari kuna mafundisho mengi sana yako mtandaoni, na kama nilivyosema katika fundisho la leo, tafakari za kila siku, mafundisho ya kila siku ambayo yanatolewa kwenye mtandao wa WhatsApp yataendelea na mengine yao yatapeperushwa hapa kwa mtandao huu kama video, kama tafakari ile ya Krismasi, mfalme amezaliwa, na ya mwaka mpya pia, sisi ni familia, we are a family. Pamoja na hizo za kila wiki, Kristo mfalme akiniita nitoe fundisho lingine lolote ndani ya siku hizi 40 ambazo nakaa miguuni mwake kumsikiliza, hakika nitalitoa. Fundisho lolote atakalo nitoe, nitalitoa. Naendelea kutafuta kusikia sauti yake na mwelekeo wake. Niombee ninapokuombea wewe pia, ili tupate kuelewa mtazamo wake na mwelekeo wake katika pambazuko hili jipya. Nakupenda, Yesu anakupenda zaidi. Ni mimi wako Steve Mbugua Thoithi, Steve wa Yesu, na kutakia tena mwaka mpya 2021 Wenye baraka tele na mafanikio makubwa ndani yake Kristo Mfalme. Ubarikiwe sana. Bye bye.